Unajua, wakati mwingine ili kulitimiza kusudi la Mungu, ninaweza nikatumia Kiswahili hiki, ni kwamba ni lazima ujilipue. Hakuna namna, kwa sababu ukisubiri watu waelewe wewe una kusudi la Mungu ndani yako, hakuna mtu atakaye kuelewa. Utazeeka na utakufa, hakuna mtu atakayekuwa amekuelewa. Utaondoka na kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo wakati mwingine ule msukumo wa Mungu ndani yako, ile hali ya mchemko ndani yako inapochemka, ikiwa ni eneo lolote ambalo Mungu alikutuma kufanya kitu chochote, basi inabidi ukifanye ili kusudi la Mungu litimie la kukuleta hapa duniani. Yoshua alisimama na maneno ya Mungu, hakuogopa. Ndivyo hivyo hata wewe ndani ya familia ulioko, wewe unayenitazama na kunisikiliza, Mungu amekuweka hapo. Mungu amekufanya uzaliwe kwenye hiyo familia ili uwe mkombozi, ili usababishe wokovu ndani ya hiyo familia. Mungu amekufanya uzaliwe kwenye hiyo familia ili usababishe uponyaji. Kulikuwa kuna sababu, na ndio maana ndani ya familia yupo mtu ambaye Mungu huwa anamchagua kwa ajili ya kutimiza kusudi fulani, kwa ajili ya kuiokoa hiyo familia, kwa ajili ya kufanya hiyo familia ifanikiwe, na kwa kupitia huyo mtu watu huwa wanafanikiwa sana. Lakini haiwezekani jambo hilo ikiwa yule mtu hatatambua kwamba mimi nimechaguliwa na Mungu kwa majira haya kwamba kuifikisha familia yangu mahali fulani. Asipotambua hivyo, hata wengine hawataweza kupiga hatua. Ni lazima yeye kwanza atambue mimi ni sababu ya hii familia kufanikiwa, kwa sababu lile Mungu ameliweka ndani yangu huwa analifunua kwangu na kunionesha mimi ni nani. Lakini sasa wengi wetu hata Mungu akiyafunua kutuonesha sisi ni nani, akifunua mambo ya, akitufunulia kwenye ndoto, akitufunulia kwenye maono, kutuonyesha sisi ni nani, wengi wetu huwa tunasita kwa sababu yale tunayoyaona ni makubwa kuliko vile ambavyo sisi tuko. Mungu anaonesha mambo makubwa unaotakiwa kuyafanya au namna ulivyo, ukubwa ulionao, tofauti na jinsi ambavyo wewe ukiamka unajitazama, mimi kweli mimi niwe vile. Lakini ndivyo Mungu alivyokuumba na ndivyo Mungu alivyokutuma hapa duniani kufanya kazi yake kupitia njia hiyo. Sasa usipotambua hivyo, utawafelisha wengi walioko nyuma yako. Mungu kukuweka mstari wa mbele kwenye hilo eneo alikuwa na maana. Kukufanya wewe ni chanzo cha baraka kwenye familia yenu alikuwa na maana. Usipojua kwamba wewe ni chanzo cha baraka kwenye familia, utaitesa familia yenu.